Tutakutwa ni shai gaigai acha mama maturubai gaigai acha. Kila siku wewe tu tumekuchoka midomoni kwa watu, wewe mta mzima ni wewe tu unasifika kugombana na watu, eti unajifanya kijumbe,
Shoga yangu karibu.
Asante, vipi?
Poa mzima.
Mzima kwema?
Kwema shemeji, ajambo.
Hajambo, vipi mume?
Ajambo, karibu.
Asante. Nimekutana na jirani yako hapo, sijui jirani yako, sijui mpangaji wako.
Jirani yangu gani?
Yule kidogo masikio yake mazito.
Ah, yule Taila. Sio kwa chumba kile.
Eti tailo. Hiki.
Kile pale.
Ah, kile.
Hivi mlielewana kabisa?
Basi nimemuulizia mama mwenye nyumba yako yupo? Kilichotokea hapo? Mimi naenda kwenye shughuli ya babu, sijui na mjomba, sijui mtoto wa shangazi, sijui mtoto wa yani hata sijamuelewa.
Hivi umjui vizuri yule? Ulikuwa una moyo.
Ah, wewe mwenyewe kazi unayo.
Na shughuli ndefu.
Hatari. Ah, bana tuachane naye. Mimi nimeleta la mchezo. Hii hapa. Ya majina ya siku mbili.
Shogangu naye kujishusha. Kwa hiyo ya leo na kesho. Sasa nisingeleta tu 10,000 yote.
Eti nilete ya siku yote. Wewe unajua kwa mbali ngumu sasa hivi. Hapo wenyewe tunajibana bana, tunakula midagaa, tunafanyaje ili mradi tupate hela ya kuleta kwenye mchezo? Au nilete 10,000 mimi nakula nini na mume wangu?
Maana kuonea huruma hivi utoke kule kila siku fanya kazi ya kuleta 2,000 huko.
Nitaleta hata bukubuku mwenzangu. Ila huo uwezo wa kuleta 10,000 sina.
Haya.
Basi sasa huo mchezo unanipa jina la ngapi?
Shogangu kuanzia mtu wa kwanza mpaka 8 kuna mtu. Labda yeye wa 9.
Ah, see. Mbona kipengele? Sasa shoga yangu, wewe mwenyewe unajua kwamba mimi nina jambo langu. Haya. Si unipe basi hata wa 8, wa 7 unipe.
Shogangu kwa majambo uishiwi.
Ah, bwana na wewe.
Ndio hivyo shogangu, mtu wa 9 hamna mtu.
Wewe mwenyewe unajua mimi nina jambo langu. Tena hapo siku sio nyingi hapo. Alafu nipe mtu wa 9, mimi si nitazalilika mwenzako.
Wala uzaliliki shogangu. Wewe mtu wa 9 unapata fursa sababu mchezo una ubabaifu au una ugaigai. Wote wanatoa kwa wakati.
Nakuaminia. Nakuaminia shoga yangu. Ngoja na wewe hapo nani magengene nenda kununua mboga kwa. Tutaongea.
eti unajifanya kijumbe,
Ah, karibu.
Baadaye.
tapeli kumbe, mama ushindwe.
Ah, poa.
Ah, si macho tufumbe, uwe ndio wajumbe, uwe mama ushindwe. Na ule
Mvote 4,000 sasa mimi ndo nakula na shiba. Wajinga ndo waliwao.
utasikia kapokea huyu mara ona eti zamu ya huyu, ukimfuata huyu utasikia zamu ya huyu. Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai. Ugaigai acha, sisi hatufurahi. Ugaigai acha, sasa tutakutwa ni shai. Ugaigai acha, mama maturubai. Ugaigai acha.
Naomba nisikilize Petri. Mimi sio nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Naomba nielewe basi.
We kaka we. Nishakwambia mimi sikutaki na sikuhitaji hata kunifuatilia. Eh? Mimi na mtu wangu.
Najua una mpenzi wako, lakini kila mtu na riziki yake na kila mtu na bahati yake pia. Huwezi jua mimi na bahati gani. Nahitaji sana kuwa na wewe Petri.
Nishakwambia sikutaki na nataka huyo mpenzi wangu.
Jamani kaka malaya huyu. Malaya huyu. Hey. Mtu kashakwambia sikutaki na mpenzi wangu wewe upo tu. Sikutaki, unang'ang'ania utafikiri kitu gani?
Naomba tuheshimiane mama Tubai. Naomba tusalimiane siku.
Nikuharibia siku nini sikwambia ukweli? Uache umalaya. Kashakwambia na mpenzi wangu sikutaki. Una force tu, una force wawili unaweza wawili. Una wawili unaweza?
Sikiza, sikiza Petri, usimsikilize huyu.
Hakuweza na wawili hawawezi.
Hii ni faida yetu mimi na wewe.
Kaka malaya huyu mtani na sio kujua.
Yule Mariamu wewe, Fatuma wewe, wale wengine mimi siwataji. Wewe malaya, usimharibie mwenzio, wewe malaya. Malaya po. Ah!
Na wewe nataka nikutongoze wewe.
Mimi nakupeleka wapi? Mimi wa kazi gani wewe? Mume wangu yeye ananishinda.
Usimsikilize.
Weka samani. Kama nilivyokuambia, au sio chumba zako uliokuwa nao hao wanakutosha, umesikia? Koma kunifuatilia na usinifuatilie kuanzia leo. Mimi na mtu wangu, umesikia?
Hey, shoga yangu upo?
Nipo shogangu mzima.
Hey, umeadimika kama mkojo wa kuku.
Nipo.
Hapa hapa.
Hapa hapa nipo.
Hey, niambie.
Safi, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mi mzima.
Shemeji.
Shemeji yako ajambo.
Hey, siku hizi unapendeza shoga yangu.
Ndoa shogangu, ndoa haiongopi.
Hey, na mimi nifanye niolewe maana.
Olewa.
Ah, vipi lakini lile jambo lenu limefikia wapi?
Lile jambo letu, kuna mzee hapa kati, kuna siku nilipo na mume wangu tunatembea tembea, tunamtafuta mtaalamu, tukakutana na mzee mmoja anamuita Baba Maturubai.
Eh?
Baba Maturubai akatulekeza kwa mama mmoja mtaani hapo mtaa kati hapa, akatuambia kuna mtaalamu, kwa akatupeleka, tumepata dawa tunatumia.
Baba Maturubai.
Baba Maturubai.
Astaghfirullah.
Vipi tena?
Baba Maturubai.
Baba Maturubai ndiyo.
Ai, astaghfirullah, astaghfirullah. Shoga yangu, shoga yangu, nakuhurumia shoga yangu.
Unanihurumia vipi, mbona nitisha?
Mziki ulioingia shoga yangu sio yule mzee tapeli mtaa mzima wote tunamjua kwamba yule mzee tapeli. Yaani sio yeye, kuanzia yeye, mkewe mpaka na kizazi kinachokuja kuzaliwa nacho tapeli. Maana huko aliko huko anajifunza utapeli. Maana akija hapa kashakuwa tapeli konki. Yaani hapo mmetapeliwa.
Endelea na maisha yako, usinifuatilie. Iwe mwanzo na mwisho, umesikia? Niheshimu na mimi nikuheshimu vile vile. Kwa nini unaniforce nikupende wewe, eh?
Basi msikilize, huyo anataka kukuharibia tu. Anaona kwa sababu unatongoza yeye atongoze huko ndio maana anafanya yote.
Uniharibia kitu gani? Nishakwambia nina mtu wangu, umeelewa?
Na wewe msichana umepoa kama mkojo wa asubuhi. He? Kakung'ang'ania mchune, si mchune. Mpenzi wako mweke pembeni, lichune lichune lichune, sio ng'ang'ania. Maana huyu malaya kama kakufosa kung'ang'ania mchune shoga yangu. Mchune, mchune, sasa kuchuna, huyu anataka kuchuna mchune. Mpenzi wako unampenda mweke pembeni mchune. Hautaki. Malaya mkubwa.
Nenda baba, fanya mambo yako bwana. Mbona unapenda kuharibiana wewe?
Mimi kwa libia nakwambia ukweli, mimi nakupenda ndio nikwambia ukweli. Ila hata jua yenyewe na mapenzi yenyewe ni usi. Mpango wewe.
Msikize Petri, usimsikilize yule, anatuharibia tu.
Sikia nikwambie kaka. Yaani leo iwe mwanzo na mwisho, umesikia eh? Yaani nakwambia hivi, niheshimu mimi na mpenzi wangu. Nisi kama unamjua. Huyo huyo na mpenzi wangu, sitaki mwingine tena zaidi yake.
Petri, mimi mzee nakupenda.
Koma kunifuatilia, mwanzo iwe mwanzo na mwisho.
Petri. Petri. Na yote katika mama Turubai. Yaani kazi kukaa kuharibu mambo ya watu tu. Ila poa.
Mama Maturubai.
Shoga yangu, unajua ametutoza hela nyingi.
Ah, pole. Yaani tena nakupa pole kubwa. Yaani mtoto miaka miwili ukimuuliza tu atakwambia habari za yule mzee. Yule mzee kiboko. Yaani huu msiba sijui msiba wa aina gani. Maana inabidi tu mfunge Maturubai mwanze kulia, maana ieleweke kwamba mnasafirisha au mnazika hapa hapa.
Sasa nifanyeje jamani? Mbona tumeshangaika sana? Mbona nimekuwa kana mkosi?
Mimi cha kukushauri, mkusanye mwenzio, Kilingeni si mnapajua?
Ndio tunapajua.
Nendeni mkaangalie. Kama mtamkuta mganga kweli hajawatapeli, ila kama mganga hamjamkuta, mshatapeliwa, yaani mmepigwa nyinyi na nondo sijui ya nchi ngapi.
Basi sawa, ngoja mimi mume wangu akisharudi kazini jioni nitajaribu kuongea naye ili twende huko kwa mtaalamu. Ili tujue kama tumetapeliwa au ndio tumesaidiwa kweli.
Yaani siku nyingine basi mambo mengine basi niulizege namba yangu na hata message nitumiage.
Shoga yangu, kama unavyojua nimeshahangaika sana, yani nimehangaika zaidi ya miaka miwili, nimempata mtaalamu naanza kuomba ushauri.
Sasa
Na kujua wewe roho yako ikoje.
mimi sina hata naomba, ningekwambia naomba hata nisingekukaribisha pale mtaani, hata nisingekuwa naishi naye vizuri. Mimi nina nia nzuri tu. Hata kama ningekuwa na roho mbaya, haya masala ya kutapeli nisingekwambia, ningekuwa hata nikakwambia shoga yangu ongea, lakini nakupenda, ndio maana nimekwambia yule mzee tapeli. Mtu yote hata mtoto mdogo miaka miwili ukimuuliza, atakupa stori za yule mzee. Mwangalie vile vile na ule ufupi, mtapeli yule baba. Na ndio maana hajarefuka kwa sababu ya laana.
Ila umenitisha.
Sijakutisha, mimi nakwambia ukweli shoga yangu. Yaani yule mzee anogi hata kwa kumagia, hata ukimtia ndimu, anogi, hata ladha hana yule mzee. Muone vile vile.
Haya basi sawa, maana tena nishakuwa na mawazo kichwani. Ngoja mimi nilikuwa naelekea hapo gengeni. Ngoja niende gengeni alafu baadaye nitaongea na mume wangu tutajua nakuaje.
Sawa, lishughulikieni.
Haya sawa.
Haya mwaya.
Haya baadaye.
Poa. Pole shoga yangu. Maskini we baba ana laana yule nyinyi, atafika mbinguni kachoka. Mdada watu mpole anajifanya kutapeli. Ndio maana ndevu.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, gai gai acha, sisi hatufurahi, gai gai acha, sasa tutakutwa ni shai.
Mama Tubai. Mama Tubai.
Ah, shogangu, kunigongea mlango hivyo vipi? Tuna ugomvi? Tumegombana? Haya, umesikia habari zangu hapa mtaani, habari zangu zipi? Mami kwa kila siku mimi ndo nachafuka mwenye tabia chafu mimi na mume wangu. Haya, umesikia kipi? Tunataka kunivunjia mlango wangu, eh? Kuwa na ustaarabu basi. Ukaribu mlango utautengeneza, eh? Kwa una ustaarabu wewe unagombana kama ugomvi. Haya, tuna ugomvi gani mimi na wewe? Eh? Au umefuata cho kijola chako? Nikuulize. Nijibu. Eh?
Shoga yangu hata salamu huna, nifuate kijola changu kwani sijui kwamba utakirudisha. Tusalimiane kwanza.
Ah, nisalimie.
Kwema lakini uzima upo.
Kwema. Eh, kichokuleta ongea.
Shoga yangu mimi nimekuja kuleta hela ya mchezo.
Ah. Na mambo mengi mimi shoga yangu. Kumbe nilikwambia mchezo eh?
Manake hata hujui nilichokisumbukia.
Ah, kumbe nilikwambia mchezo siku ile. Shoga yangu tusameane bwana we. Nina mambo mengi mimi na kichwani kwangu. Yaani mambo hata siyakumbuki. Shoga yangu umegonga sana mlango vibaya. Sasa kwa kumbe hiki 2000 tu kunipiga mikele mimi kugonga mlango mpaka nataka ubomoe. Haya, hii 2000 yako kwako hii ukaribu mlango unaweza kutengeneza. Hii 2000 yako hii utatengeneza mlango wangu, maana hata fundi nikimlipa hawezi kutengeneza kwa hiyo 2000 yako. Uwe na ustaarabu, sio kuleta leta 2000 kwa hiyo unanitambia tambia mimi, umenielewa eh? Kuwa na ustaarabu siku nyingine kwenye majumba ya watu, sio kwa 2000 chako.
Sasa shoga yangu, hiyo hela kama unaiona ndogo naiomba niondoke nayo.
Sasa shoga yangu nakupaje? Nenda kukuandika. Sasa nakupaje shoga yangu 2000? Mimi sina ugaigai, sina ubabaifu. Nenda kuona kwenye daftari.
Sasa hizi mganga.
Safi vipi?
Salama. Mbona umechelewa?
Mume wangu acha tu. Katika pita pita zangu hapo kati nimekutana na Shamsia. Kuna habari kanipa amenishtua.
Habari gani hizo?
Ameniambia maana nilimuelezea kuhusu yule mtaalamu tulikutana naye pale siku ile. Akaniambia inawezekana akawa sio mtaalamu, tapeli.
Nani? Yule Maturubai?
Mzee Maturubai huyo.
Mzee Maturubai.
Ameniambia huyo mzee hamna mzee tapeli hapa mtaani kama yule mzee. Kwa hiyo alivyoniambia ameniambia yani ina uwezekano mkubwa kabisa sisi tumetapeliwa na yule sio mganga.
Wewe unamwamini vipi Shamsia?
Hata kama mume wangu, hata kama mtu simwamini, anaweza kaniongopea kuhusu jambo hilo. Kwa hapo cha msingi hicho niambia yeye tutoke hapa twende mpaka kwa yule mzee pale alipotupeleka kwa mganga. Kama kweli kilinge kipo, basi kweli yule ni mganga, na kama hamna basi tumetapeliwa.
Ah, sawa tutaenda.
Fanya basi twende.
Ah, sorry. Wewe shughulika na masuala ya jikoni pale, maana nimeona pale jikoni paka. Kwa shughulikia masuala ya jikoni kwanza afu tutaenda, sio leo.
Ah, yani nimevurugwa hata nilipotoka kwa sokoni kwa sijapita.
Basi fanya mpango tupate chakula tule.
Basi sawa.
Nenda kaandae basi, mimi nenda dukani hapo kuangalia vocha. Kuna kingine cha kuagiza? Hamna. Da basi sawa.
Hali ngumu shoga yangu, zote tunapaukiana paukiana tu, tumepambana kuipata hiyo.
Una mume unajikwija natoa 2000. Ha.
Basi sawa shoga yangu, Kwa hiyo mimi utanipa jina la ngapi?
Kwenye mtu hapo wa kwanza mpaka 8 kuna mtu. Wewe shoga yangu wa 9.
Wa 9. Uhakika wa 9.
Shoga yangu bila shida, bila mashaka. Ikifika saa 12 tu ya jioni wewe njoo ufuate pesa yako. Mimi nafikiri na ugaigai, sina ubabaifu.
Basi sawa shoga yangu, mimi acha niende.
Na usisahau shoga yangu, tupo watu 10 kama kawaida kupokea 100,000.
Basi sawa, 100,000 nyingi sana.
Mungu huyu wa kwanza 4,000, Wa pili 2,000. Akijikanyaga tu 10,000, tajiri mimi. Na huyu mama Matubai mchezo kuiba pesa zangu huyu. Nataka nikazifiche, nataka nimkomeshe leo huyu ana tamaa.
Unajifanya kijumbe, tapeli kumbe, we mama ushindwe. Ah, si macho tufumbe, uwe ndio wajumbe, uwe mama ushindwe na ulege mara ona eti apokea huyu, ukimfata huyu utasikia.
Ah, Shamsia. Kumbe ndio upo hivyo shoga yangu.
Nipoje?
Ah! Hatari. Tena makubwa, mazito. Ma BFF hao.
Sio shida zetu. Hatujalogwa, hatuna baya. Unasemaje?
Mbona mnaangaliana?
Kwa unamuelewa huyu? Wewe vipi? Hebu njoo kwenye line kwanza. Kwanza sio unazunguka zunguka, shida ni hebu sema ambacho umetusimamisha sisi tuna haraka zetu juu.
Ma BFF mnapostiana au shoga yangu nakupenda, tusiachane, wewe ndio shoga yangu. Kumbe hamna lolote, wanafiki wakubwa nyie.
Rafiki yetu sisi nini?
Muona kiganja hiki? Umeona? Habari zenu zipo hapa zote. Nazisoma tu.
Unasemaje?
Habari gani ambazo unazo?
Hey.
Kumbe nyinyi mke na mume?
Nini?
Sijui vipi wewe? Yaani unatembea njia nzima wewe unatambatamba tu macho chini tu kwenye simu, angalia hata mbele.
Hiyo kaka vipi?
Vipi hiyo vipi?
Eh?
Wasikia basi. Mimi na shida mbaya hiyo.
Shida mbaya ya kwako au?
Usinijibu jeuri mwanangu, nina shida mbaya hiyo.
Simu yako? Nani?
Mbona kama ananichokoza? Oh, anatoa simu tu.
Uchokoza nini? Sitoi.
Slowly slowly, sitaki kelele. Kimya kimya.
Nikwambia sitoi simu ya kwako.
Dharau dakika ya mwisho. Kimya kimya, sitaki hata kukutoa damu, naomba simu.
Sikupi ya kwako.
Oh, anangu mimi na shoti zangu, natoa utoi.
Wewe kaka vipi basi kuelewi?
Nyinyi si mke na mume nyinyi?
Mama Tubai tuheshimiane. Mama Tubai tuheshimiane. Na kuheshimu naomba uniheshimu. Sijui umeelewa vizuri. Mimi huyu si rafiki yangu. Mimi wanaume nimekosa mpaka nimchukue. Mimi si mwanamke mwenzangu.
Sasa wewe sasa niuliza mimi au nikwambie ninyi? Hizo tabia sio nzuri, muache.
Wewe na koma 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 kabisa. Yaani unavyozungumza maneno hayo nafikiri si jamii inatuchukuliaje?
Wewe hauna akili. Sasa jamii nichukulie mimi au wachukulie nyie? Wewe maana riziki zote mmekosa. Wanaume hata kupa 200 200 mmekosa mpaka mkamwani mwanamke na mwanamke na chumba kimoja, mwanamke chumba kimoja, mwanamke na mume. Sasa jamii niangalie mimi, angalie ninyi.
Naomba simu mama. Simu kali kama hiyo unatumia tumia tu kiasara sara wewe.
Hiyo simu sio ya kwangu.
Wewe tumia simu nzuri umesoma. Oh, asikia basi. Sitaki ndembende ndembende. Kneel down. Kneel down. Haujasoma.
Hiyo simu sio ya kwangu, hiyo simu nimetumwa.
Kelele. Oh, asikia basi. Afu usije yaani usije ukaleta mwiku mwiku nyingi, sitaki kelele.
Wewe kaka simu sio ya kwangu, hiyo nimetumwa, naomba hiyo simu.
Oh, umetumwa na nani? Sikia. Nigea la ukama hapo. Oh, napitisha kubeba begi kwenye nigewa la ukama hapo.
Sina hela kakaangu.
Ah, dharau. Una simu kali hauna taela mchumba kama una hela vipi?
Sina hela. Hiyo simu yenyewe sio ya kwangu.
Na kuchinja kama kuku. Unatoa la ukama utoi.
Sina hela kakaangu. Naomba hiyo simu sio ya kwangu.
Yaani una simu nzuri afu baba yake. Una simu nzuri hauna taela.
Wewe kaka naomba hiyo simu.
Oh, angewa la ukama buku na nafatua mshipa huu.
Kakaangu hiyo simu sio ya kwangu naiomba.
Bahati yako ipi skali. Afu hapa mtaani mbali, yani kungekuwa karibu wewe ningekubeba kazi wewe na ningeenda kuishi na wewe.
Afu hatujarogwa, hamjarogwa mmerogwa.
Wewe mama kama cha kuongea huna, bora tafute kazi nyingine ufanye. Wewe upuuzi wako wewe, tafuta kupeleka. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani sitaki kabisa habari zako za kijinga jinga. Wewe umeona mimi natembea na huyu? Umeniona? Mimi wanaume nimewakosa.
Naona kama yaani tumuelewe kabisa anatupotezea muda wetu. Alopeni habari hizo nani?
Mnataka mumjue?
Ndio tunataka kumjua sema.
Oi, ma BFF hao.
Aloniambia Aisha. Isha huyu. Mbona unajua Aisha gani? Kuna Aisha wawili.
Cha ndugu yako.
Yaani Isha kakosa cha kuongea mpaka kuja kuongea upuzi ambao anafikisha hapa. Cha kuongea hana, una uhakika asifiani kabisa.
Na ushahidi ninao.
Acha kuchelewa.
Nyie, ila msinitaje shoga zangu, mimi nawapenda.
Yaani
Wewe kaka, hiyo simu sio ya kwangu.
I love you.
Simu. Kakaangu, naomba hiyo simu tafadhali, sio ya kwangu. Wewe kaka, naomba hiyo simu. Simu yangu. Jamani, simu. Simu yangu. Simu.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, ugaigai acha, sisi hatufurahi, ugaigai acha sasa. Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, ugaigai acha, sisi hatufurahi, ugaigai acha, sasa tutakutwa ni shai, ugaigai acha, mama.